Uelewa kwa wadau wote ambao wanahusika na mambo ya vipimo, kwa sababu vipimo ni mchakato ambao unaweza kupata ukubwa wa kitu, kupata uhalisia wa kitu, kupata thamani ya kitu, lakini kupata kuweza kujua uhalisia wa hicho kitu au kifaa unachokitumia wakati wa uzalishaji, lakini wakati wa kukitumia hicho kifaa kiweze kukusaidia katika kazi. Sisi kama Shirika la Viwango Tanzania tumepewa dhamana ya kufanya ugezi. Tunaposema ugezi, maana yake ni kufanya calibration ya vipimo kwa sheria namba 2 ya mwaka 2009. Na sheria hii inatutaka kutoa unasabishaji wa vipimo. Tukisema unasabishaji wa vipimo, tuna maana measurement traceability kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi. Kwa mfano, viwandani tunatoa calibration, kwenye sekta za madini tunatoa calibration, mahospitalini tunatoa calibration, lakini katika maabara zinazofanya conformity assessment, maabara zinazotoa huduma ya vipimo.
Ni nguzo kuu nne, ni moja ya nguzo kuu nne katika maswala ya miundombinu ya ubora, quality infrastructure. Unapozungumzia ubora wa bidhaa zozote, anzia nguo uliovaa kwenda kwenye kamera yako, kichombo chako hiki, ubora wake unaundwa katika misingi minne. Moja, metrolojia, masuala ya vipimo. Mbili, viwango, kwamba ili maiki iwe na sijui mnahitaji yenyewe kitaalamu huko, sio iwe sijui na dB ngapi, inase mawimbi ya sauti, kuna viwango vyake tunaita standardization. Sawa. Ya tatu tunaita conformity assessment, hao wanaohusika sasa na kuhakiki ule ubora. Sawa. Na ya nne, hawa watu wanaotoa ithibati ya umahiri tunaita accreditation. Kama mwenzangu alivyosema, sisi kwa ukanda wetu wa kusini mwa Afrika tunayo inaitwa SADCAS. Kwa hiyo hii ndio misingi minne inayoangalia ubora wa bidhaa duniani kote. Sasa tukizungumzia msingi wetu wa metrolojia sasa katika kipindi hiki cha dijitali, tunafanyaje? Kwanza lazima tuhuishe mifumo yetu kutoka ile ya analojia kwenda ya kidijitali sasa. Lazima tuwe na servers za kutosha za kuhifadhi vipimo vyetu ili tuweze kuwanasabisha wenzetu kule wanakozalisha, measurement traceability. Lazima tuwe na vifaa sasa vya kuweza kupima zile vifaa vya kidijitali. Kule kwa wenzetu Ulaya wameenda mbali, sio? Unabonyeza tu sehemu robot inachukua kifaa, sio? Kwa mfano gari pale inaenda inapachika. Hiyo ndo dijitali. Na sisi ndo tunatakiwa twende huko. Hatuko nyuma. Mfumo yetu ya mawasiliano ICT lazima iimarishwe. Vifaa vyetu vya kuweza kuwapimia wateja wetu kule viwandani ambao wanawekeza katika mitambo hii, lazima sisi sasa tuwe na sisi na vifaa vya kidijitali vya kunasabisha vipimo kule. Lakini wapi tumefikia TBS? Kuna maboresho makubwa ya kimfumo saizi wa kidijitali. Tuna mfumo unaitwa ISQMT, Integrated Standardization Quality Assurance Testing and Metrology. Huu mfumo huu unatuwezesha sisi kutoa vocha za malipo, mteja akilipa tunatoa risiti kwa njia ya mtandao. Mfumo huu unamwezesha mteja wetu huko aliko Mwanza huko, anatuma maombi yake ya kufanyiwa ugezi wa vifaa vyake kidijitali.
Tunapokea, tunajibishana kwa njia ya mfumo. Lakini tatu, tunapopima tunampa majibu yake kwa njia ya mtandao, tunatoa cheti kwa njia ya mtandao. Hii ndio mifumo sasa ambayo inatakiwa ijengwe katika kipindi zama hiki za kidijitali ili tuweze kuendana na dunia. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, sayansi ya vipimo katika zama za kidijitali. Kwa hiyo masuala hayo yanawekwa vizuri ya kimfumo. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Sasa hizi tuna huo mfumo unaoitwa SQMT ambao ni wa kidijitali zaidi wa kuwezesha kazi zetu ziweze kwenda vizuri. Baada ya hayo machache na